What?
Will you marry me?
What are you doing?
Please.
Bro, wewe unanigeuka? What about me?
Kwani wewe tulikuwa tunaongelea nini? Hatukuwahi ongelea juu ya mapenzi. Sasa hii ndo ilikuwa surprise.
Muongee naye bro, wewe unaniruka. Mbona bro wewe unaniruka? Unaniruka venye ameniruka.
Please.
You didn't know.
I beg.
What is this?
I love you. Yes.
So what about me?
Kwani wewe tulikuwa tunaongelea nini? Hatukuwahi ongelea juu ya mapenzi.
Na wakati ulikuwa unaniambia gotea shemeji, gotea bro.
Juu nilikuwa namtaka, juu nilikuwa nataka ni sasa hii ndo ilikuwa surprise.
Mbona ungemtafuta muongee naye bro, wewe unaniruka. Mbona bro wewe unaniruka?
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe, like this video na pia wachilia comment yako. So, guys, mkiangalia hapa hivi, niko na Cool Kid na niko na Boss. So, some of you mnaweza kuwa mkijiuliza like, what's happening? Nini kinaendelea hapa hivi? So, mkiangalia hapa vizuri niko airport. Airport ni kumaanisha niko mahali ambapo ndege huchukuliwa. Bro, unaweza mulika huko chini, maybe someone anaweza kuwa anajua huko.
Hapa
Haya basi, rudi hapa basi. Sasa guys, hapa niko katika terminal, mkiangalia hapa niko katika drop off ama pick up. So tuko hapa hivi, mwanzo we are expecting someone hapa hivi. So as you know, these brothers hapa hivi walisikizana, jambo ambalo liliweza kunifurahisha na namshukuru Mungu for that because si rahisi sana kupigana alafu msikizane, but Mungu aliweza kutuwezesha na wakaweza kusikizana. So guys, ensure kwamba uko stay tuned hadi mwisho, usijaribu kutoka, like hii video na pia ushare. Niaje bro?
poa sana.
Uko vipi?
Uko fit.
Uko sawa?
Mm.
So bro, mimi mmeniambia kwamba nikuja hapa tuandamane na nyinyi na bro, I'm so happy kwamba mko pamoja as brothers na I'm so happy kwamba mnakuja pamoja hapa hivi. Nikiangalia hapa boss, hey, naona
Yeye amebeba mirindimo.
Bro, hii ni surprise, usiangalie sana.
hapa
Amebeba mirindimo.
Hii na mwenyewe
amebeba bonge la surprise.
kabisa.
Okay, so Cool Kid.
Bado ushaficha.
You can say something hapa hivi before tujue what's happening. Ama nianze, wacha nianze na boss.
Nianze. Nasema anza tu na mwenye huyu ndo mwenye kikao.
Mwanzo nimeenda amesema yeye ndo mwenye hii kitu. So bro, kitu cha kwanza fans wanakuwatch huko, you can apologize kwanza, maybe kuna mwana watch ya leo for what happened.
Vipi? Okay.
Then you can tell us nini kimekuleta hapa hivi.
Vile unaniangalia unaona niko na furaha na because we are in good terms with my brother. Na pia watu wangu pia niliwaeleza venye kulienda na niliona venye makosa yangu na nika apologize and I guess today tuko pamoja, that means tulikaa chini tukaongea na tukaelewana. So leo niko na mambo, niko na mrembo amekuwa Dubai for 6 months na nimekuwa na yeye for all hizo miezi 6 zote tumekuwa pamoja, tumekuwa tukiongea, tumekuwa tukipanga mambo yetu, but leo nilikuwa nataka nimsurprise because anafika nataka nimsurprise.
Wow.
The surprise utaiona baadaye.
So bro, umeona mambo yenu mkiunda ikikaa mzuri, pia Mungu fungua njia.
Ni ukweli kabisa.
Unaona? Sasa bro, imagine ungekuja hapa peke yako, umekosana na Cool Kid, alafu wewe peke yako unakuja kuchukua mrembo. Bro, ungekuja nani?
Yeah, today ako na today he has my back.
Eh? Si unaona uko na back, unaona sasa after all that ukimfanyia kitu mbaya, nani atakuwa na back yako kama sio brother yako?
Today he has kabisa kabisa. Kweli kabisa.
Hmm?
Kweli
The only person who can have your back is your brother. Sawa?
kabisa.
So I'm happy. So umesema anakuja kulanda hapa hivi, so umekuja kumpokea.
Nimekuja kupokea.
Cool Kid, mambo vipi?
Eh, sisemi kitu.
Eh?
Sisemi kitu.
Uko na furaha tele tele.
Ah, niko ready kuona shemeji alafu unajua tulikuwa tumeongeaongea akaniambia kuna surprise yangu. So pia mimi surprise za nje hizo.
Yeye pia ako na maneno.
Hizo surprise za nje ndio nataka. Mm.
So pia alikuwa anakuambia kwamba anataka akusurprise.
Eh, anataka ni surprise. Eh, so nangoja nisikie shemeji analipi. Yeah.
So bro, about your brother hapa hivi, what can you say about brother yako? Mwanzo bro, mko in good times. Unajua nikiona mkiwa pamoja hivi mkicheka, mmekuja mkanichukua na gari, mkasema Levyne hatukuachi nyuma.
Kabisa.
Boss hapa akasema Levyne, kuna kitu ulifanya kikanifurahisha sana hata kama tulikuwa na wrangles, loyalty test.
Kabisa.
Nasikia ukasema kwamba ulifanya loyalty test na ikanibamba. So ukasema kwamba utamtafuta Levyne pia.
Kabisa.
Nini kilikusukuma bro?
Hakuna kitu poa kama kukaa chini unaongea na family member, mtu mwenye mtakuwa naye for a very long time. Hata mkikosana leo mtakuwa naye for a very long time. That is one, mi kwa in good terms na my brother na kujua that anytime nikiwa na issue, nikiwa na jambo, naweza count, eh. Kitu ya pili ni kwa sababu nilitaka my wife to be, acha niseme hivyo, venye nimekuambia before, tumeongea for 6 months, tumekuwa tukipanga mambo yetu. So mimi najua kila kitu iko poa, that's why, because ni shemeji yake pia. So that's why nimekuja na bro yangu na nataka at least ya witness, eh? Because baraka zangu ni baraka zake pia.
Amen.
So kitu ya pili ni at least tukue pamoja surprise my girl.
Okay. So guys, I think umesikia mkewe, girlfriend wake, tutamuita nani sasa?
To be.
To be. So we are hoping for the best. Mwanzo mimi kitu kimenileta hapa guys, kama kawaida mnajua tu mimi. Mimi kitu niletanga mahali ni loyalty test. Mwanzo ile issue yenye nilikuwa nayo na brother yake tulisolve tukaimaliza. Kila kitu kikaisha. Vitu mingi zilifanyika behind the scenes, si kila kitu tulileta on camera. So mimi kitu cha maana kimenileta hapa hivi ni kitu kinaitwa loyalty test. So mimi nimekuja hapa hivi jamani, niweze kusanitize nijue kwamba ambaye analanda hapa hivi ako loyal ama vipi. So guys, ensure kwamba tafadhali una like this video, ensure kwamba unaachilia comment yako hapo hivyo chini na tunajua uko vipi. So alikuwa ana land saa ngapi?
In the next 30 minutes atakuwa na land.
In 30 minutes.
Because nimekuja mapema, tuko on time.
So tuko on time.
Nimekuja, ndio maana nilikuja mapema. Afadhali mimi nimngoje kuliko yani ngoje. Yeah.
So mapenzi yenu imekuanga online ama physically mshai meet?
Before aende tulikuwa tuliongea kidogo, lakini wakati alienda ndio ikakuwa sasa niko serious, eh. Hata kuna projects zenye nilikuwa nafanya, kuna amekuwa akifanya job, amenitumia do nifanye project moja mbili kama kujenga hivyo.
Very nice.
So unajua ukishafika part kama hiyo, unajua tu you are sure huyu ni mtu wako na mko na future naye.
Yeah. Okay.
Yeah.
So bro, sisi acha tungoje shemeji mwanzo bro, pia wewe mimi nakutaka za brother. Mimi kama kawaida nikisemanga hata tukiwa katika shida tuanze kukorofishana, but at long as tusikizane, kama wewe ni mwanadada ama nini, opposite ya mwanadada ni gani jamani?
Mwana ndugu.
Ndugu. Mwanadada mjapata, kuna mwanadada na guys, opposite ya mwanadada ni gani jamani?
Leo nina furaha kemkem.
So yeah, so mimi nikiona like umesikizana na umeongea na mkasikizana, mimi hufurahi sana, ni kitu kinanifurahisha.
Tuambie kwa
So I'm taking you as a brother and I'm happy for you and I'm sure kwamba tutampokea, na mimi nakuambia ni kwamba tukimpokea hapa hivi awe ni mtu mkamilifu, asiwe ni mtu anakucheza.
yetu ya. Na trust.
Mwanzo long distance relationships huku ana changamoto mingi. So guys, stay tuned, like this video tukimgoja hapa hivi. Na you said you have a surprise kwake, si ndio?
Tafuta ka place huko machoche choche.
Tutatafuta mahali akikuja na kitu kingine, utaenda kumchukua wewe ama mimi ndo nitamleta umsurprise? Kuna ways za kusurprise.
Nataka uende umlete at least akuje, nataka ashtukie tuko hapa with my brother. Na pia surprise yangu nataka ikuwe surprise, nikienda kumchukua maybe aione nini, haitakuwa surprise tena. So na ukimchukua itakuwa poa bro.
So unataka nimchukue then akuja wapate mahali umsurprise.
Yeah. Yeah, kabisa.
Haya basi. So guys, stay tuned. Wacha tumgoje na tujue kwenda vipi. So guys, ensure you like, comment and hello guys. So ashafika. So nimekuwa confirmed amefika. So the thing is ni kumpick so that niweze kumpeleka huko aweze kumsurprise, then we know what's next. So nikiangalia sijui kama ni yeye amesimama huko. I think I can see him. So wacha tufike huko tuweze kumchukua alafu tujue kwenda vipi. So guys, stay tuned. Wacha tuweze kumpick. So guys, this is what I do, loyalty test na kazi yangu, na mimi nikitwa kazi sidhani kama naweza nikakataa. Anakaa namjua huyu jamani. She's so familiar. Wewe. Unafaa kuchukua hapa. Guys, I know this girl.
Nashangaa watu wenyewe kwani eh.
Sasa. Wewe unafaa kuchukua? Esther. Guys, I know this girl.
Umenikumbuka? Ni mimi.
I did a lot test to this girl. Ukoje?
Poa.
Wewe ndio cool kid na nani walikuwa wamenituma hapa hivi nichukue?
Ni mimi.
Wewe?
Ni mimi.
Uko aje?
Niko poa.
Hey.
Nimeshtuka.
Nimeshtuka sana.
Kwanza mimi ndo nimeshtuka ukuona wewe. Sikutarajia like
So unajua wameniambia ni Esther, enda mpick na huko hivyo kwa arrivals. Yeah, so unaweza onyesha tuko arrivals.
Wako?
Si ndio?
Mhm.
So wako huko chini. So it's where tuende to meet. Ulikuwa wapi? Eh?
Nimekuwa Dubai. Nimekuwa tuna contract ya 6 months but so
Hey, contract gani ya 6 months umerudi hiyo mbio? Sijaijua kama kuna kuanga na contract ya 6 months.
usijali.
Okay. So
But so kuna tu kitu imefanya nikuje.
Emergency ama vipi?
Hiyo kwangu ni kama emergency. Juu nataka kuona mtu.
Oh. So guys, nimempata hapa hivi na what a coincidence. This girl nishaimfanyia a loyalty test na it's been long tangu niongee na yeye. It's like a year, si ndio?
Mwaka.
It's okay, it's okay, it's okay.
Mwaka.
Watu patana, ndio tunasemanga kwamba milima ni kutani lakini watu kutana, si ndio? So let's go and meet them. Mwanzo walikuwa pia wanataka kumeet na wewe.
We? Sawa, ni sawa.
Sawa sawa, so we can go.
Oh my God.
Umechoka? Yeah, so guys, let's go we meet them huko hivyo tujue kwa vipi. Yaani huko mnaendeleaje?
Tunaendelea poa. Sijaona kitu mbaya, kila kitu kiko poa. Maisha tu ni kung'ang'ana.
Bwana, by the way. Oh, pia mimi niko fiti kama kawaida, kazi yangu mimi ni chapa kama kawaida. Hata kama
Unajua nimeshtuka ukuona like nimeshtuka ukuona.
eh?
Sikutarajia like nitakutana na wewe. Unaona guy.
Sasa mi pia mimi nimeshtuka sana because I never knew nakuja kupatana na wewe, but it's normal, vitu hufanyika, sawa?
Vitu fanyika.
Yeah, so let's meet them tujue kwa vipi na they have a surprise kwako pia. So that's why hajafika hapa kuchukua, akaniambia Levyne, enda mchukue mlete so that kama yeye ni kuni surprise and surprise yeye. Sawa?
Sawa.
Yeah, so wacha tu meet tujue what's next. So guys, wacha tu meet.
Hata kama niko na kauoga lakini itabidi nizoee.
Kana kaoga kanini sasa? Kaoga kanini jamani? Eh? Oga wa nini tena jamani?
Hakuna kauoga kale.
Hmm?
Ni life lakini usijali.
Si ndio? Haja kuona. Cool kid.
Bro.
Nimewaletea surprise yenu hapa.
Same same. Babe. Sasa. Nini mambo?
Poa.
Unajua venye nimekumiss.
Poa, utaje? Poa, poa.
Really?
Mkoaje?
Shem shem.
Wait, really what is going on?
Salamu tu za shemeji.
Nice. Salamu gani hizo? Sikuwa na expect hivyo.
Ah, bro, mimi hata sina
Ngojea, mimi unaniconfuse.
This flower is yours na huja nipea hata chance ya kukupatia hii flower.
Zimekuwa salamu refu.
kwani kuna issue?
Boss, boss,
Okay.
Shida iko.
mambo vipi?
Poa.
Eh.
I don't know.
Shida iko wapi?
Nini inaendelea hapa hivi?
Hata mimi sielewi.
Nini?
Ngojea. Mi ndo niko confused hadi mimi.
Uko confused aje?
Aje like umeniita babe. Like how?
Hai.
Yeah, it's not the first time nimekuwa nikikuita hivyo. Nimekuita for
Haya, si
Na si hata mimi najua wewe ni shemeji.
toka uende, tumekuwa tukicommunicate.
but mi najua babe ni
Yeah. Even he knows that.
Hata
jina tu
I don't
mimi najua wewe ni
normal.
know hiyo hata hiyo hug me like you are pulling back, eh?
shemeji yangu. Ni nini ina happen bro?
It is different from hug yenye umempatia and huyu ni shemeji yako, he's supposed to be that.
Okay, si we.
Nothing more than that.
Hapana, si hivyo.
Hapana nini?
We ndo uelewi. Unaona, mi nilikwambia nataka uniunganishe na brother yako.
Hai.
We never talked about that.
Hiyo sijui.
We have been talking, bro.
Nilikwambia hivyo but hatukuongelelea like ati wewe ni boyfriend yako. Unaona?
Hizo ni story gani hizo sisikii mimi nasikia.
I don't think you made that wait, you never made that clear.
Hapana. Mi si hapana.
Bro yangu ukiniuliza kuhusu bro yangu mimi najua ni kama shemeji, rafiki.
Hapana.
Ukinijua mimi ni kama umemjua, lakini siku kwa
Okay, nilikujua wewe, nilikuwa nataka nimjue kupitia kwako.
so hizi vitu zote,
But so
Mimi sielewi mnabishania nini?
so
Ni nini ina happen?
okay. Okay, nilikaa nikimwambia
wewe ndio unafaa utuambie ni nini inaendelea, ama
Mimi sijui, mimi nimekuleta
ngojea.
so ujaona venye amereact ama venye amebehave?
nikijua na tunakujia shem.
Bosi
Uko sure ujaona venye amereact?
Bro,
So
ngojea.
mimi si niwaambie tunakuja.
So have you seen that hug, eh?
Ama issue imetoka wapi?
yeah.
Sijapewa hata chance ya kumpatia maua. Naenda kumhaga, ame pull back, ame Jump into my brother.
Acha nikwambie, huyu nilikuwa napitia kwake nikimwambia like nakutai.
No.
Unaona?
Na mimi hujai niambia hiyo kitu. So ni nini na happen?
Sasa nitaanza aje? Si unajua tu lazima siwezi nikakuface hivyo nikakwambia.
Hapana, kama ni hivyo ungependa there is always way ungetafuta kumfikia si kupitia kwangu, na unajua I've been to you for that
Wait, wait, wait a minute. Wait a minute. Wait a minute.
Ai, sasa ngojea, sisi tujai ongea like tuna date.
more than 6 months, eh? Tulikuwa tunaongea, and what have we been doing?
Tulikuwa tunaongea like kama ni mabesti.
So hizo late calls, hizo conversation zote, hizo chats,
Ala.
Like tu, ni best kujuana tu like si mbaya.
hizo projects zenye ulikuwa na projects zenye umekuwa ukinitumia nifanye nilikuwa nafanyia mtu mwingine.
Like labda unaweza kuwa shemeji. Wewe unaweza kuwa shemeji.
Jesus, mimi ndio shemeji
Aje sasa.
Sasa wacha niambie boss.
sasa.
Wait a minute.
Eh,
Mimi sielewi, mimi niko lost.
Bro,
Wait a minute. First thing, sawa, cheki.
bro, what is going on? Maybe unaweza niambia better.
Cheki. Boss, boss, boss.
mi hata niko confused.
Hapana, hapana.
Like tujai ongea na huyu like tuko kwa relationship.
Bro, nilikuwa nimekuambiaje before?
Na yeye ana
We have been talking for 6 months, eh? Toka aende. Late night calls, chats, plans. Hadi si nikwambia zile kuna project zenye alikuwa anatumia doza kufanya. Nilikuwa nafanya hizo vitu alafu
si nilikuwa nataka kusurprise.
So, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Boss, boss, boss.
si
So let me talk something.
no.
Sawa?
Unajua hata mimi niko confused. Like unaniita babe, ati tulikuwa tuna chat.
I've been calling you that not once or twice. I've been calling you so many times.
Ngojea, we sasa
Nilikuwa
babe, lakini babe jina ni ya kawaida tu, ni jina ya kawaida, but mimi nilikuwa nachukulia like kama ni best friend.
Oh, so it means nothing to you.
Mimi najua niko lost,
Yeah.
So nimekuwa nikiwaste time yangu for 6 months, eh?
Levin.
Like tulikuwa tunaongea tu.
Energy yangu, dedication yangu.
Hebu ona. Bro, tebu kidogo, tebu niwaelewe. Tebu niwaelewe. Unajua mimi bado siwaelewi. Sijui nini wanafanya.
Bro, ni wakati tukitoka, ona bro, tukitoka home nimekwambiaje?
Mimi nasikia tu wanagombana, mimi sijui mnafanya nini. Umeniambia tunakujia shame. Na hata mimi najua ni shame.
Tumekujia shame, eh? So saa hizi mimi ndio nakuwa shame.
Mimi sielewi.
Si nilikwambia kuna surprise yako?
So mimi ndio nakuwa shame sasa.
Mimi kitu aliniambia ukuje umake sure umekuja kwa airport, niko na surprise yako. Unaona hata nilikwambia, bro, mimi ni hapa Kenya imeniweka, ni surprise, nataka kuona hiyo surprise ya majuu ni gani.
So are you even listening to them? Na bro uliniambia huwa mnaongea. Did you tell me that you have been
Mimi
So iko hivi, iko hivi,
talking?
lakini mimi sioni issue.
iko hivi, iko hivi. Nisikize, nisikize.
Sio issue aje? Sio issue namuita babe ananiambia mimi yes babe wangu na ameshtuka, ako surprised.
So iko hivi, iko hivi,
We.
Surely.
iko hivi. So, Esther. Mimi cha muhimu, tuko hapa hivi tupigane, tuko hapa hivi kuelewana, si ndio?
Can't believe this.
Esther? These two, unajua vizuri they are brothers ama you don't know?
I know, I know.
So, in this months zenye mmekuwa nazo, umekuwa ukiongea na nani? Huyu ama huyu?
Huyu tulikuwa tunaongea na yeye kwa sababu nilikuwa nataka aniorganizie like brother yake. Unaona?
Alafu other thing, nimesikia akisema kuna projects ambazo umekuwa.
Hizo project nilitaka asimamie juu bado si tujaongea na yeye, so naweza msurprise.
So mimi nilikuwa daraja kwako. You should have made that clear. Wewe mbona kama ulikuwa unamtaka mbona hukumwambia afanye hizo project?
Sisi, of course huwezi enda ukaambia mtu ukamface if unamtai.
So mimi tulianza kuongea na nikakuface aje ni brother yangu ya.
Sijui ni brother yako.
So ulishindwa kumface ama kuongea na because you knew we had a thing.
We like tulianza tu kama best like hivyo.
So hakuna venye.
Boss, kindly, kindly. Sitaki hapa tupigane.
Hapana.
We are here to solve.
Unajua huyu anani
Hapana, mimi si daraja. I'm not a crossing bridge. Ushavuka ile side inakuwa useless.
so like hatukuongelelea like
I
Camera person kuja huko.
relationship, hatukuongelelea relationship please.
dedicated my time, my energy, mind yangu, dedication zangu zote nikijua. In fact nilikuambiaje bro, naongoja huu my wife to be. Na nikakwambia been together. I didn't even know that wamekuwa wakiongea vile bro ananiambia ati alikuwa na surprise.
Mimi bro,
Na tumekuja na bro hajaniambia that they have
Hey,
let me make
been
of course
this clear.
talking.
Levin, acha ni make it clear.
singemwambia, hii ingekuwa ni surprise kumwambia like namtaka,
Ona,
No, that surprise you.
nampenda.
msibishane juu hapa si place ya
Hey.
So what about me?
kupigana. Ona,
Mi
So what about me?
sikiza.
sikupendi, we ni brother yake, utakuwa shemeji.
Ona, msibishane juu si place ya kubishana sana.
Jesus Christ. So mimi ndo nageuka kuwa shemeji sasa.
Hey.
Levin, let me make this clear.
What the hell is this?
Mimi tulikuwa tuna chat na huyu. Unaona? Na mimi nikichat na huyu dem nilikuwa najua ni dem ya nani? Ya huyu. Na hata hajawahi niambia anything yenye ati mimi ananitaka ama kuna venye ako na feelings zangu.
Exactly.
Tumekuwa tu normal. Hata hii dakika mwisho ndo ameniambia make sure umekuja airport, niko na surprise yako. Na hata mimi mwenyewe nimekwambia bro, nataka kujua hiyo surprise ni nini. Na umeona venye nilikuwa happy pale, najua kuna maybe kitu kubwa naletewa, hata ni gadget kubwa naletewa, kitu yoyote mzuri. Sikufikiria vitu kama hizi.
So you didn't know anything is happening.
I didn't know. So mimi hata sikujua, mimi hiyo surprise ndio ilinileta.
Mi surprise niko nayo.
So hata mimi nafikiria
Jesus Christ.
ni nini?
What the hell is this?
It's okay.
What's happening?
Ni nini inaendelea hapa?
What?
Will you marry me?
What are you doing?
Please.
Bro, wewe unanigeuka?
Unaniruka venye ameniruka.
I didn't expect this.
Please.
You didn't know.
I beg
What is this?
I love you.
Boss. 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 What's the problem? Huh?
Just leave me alone.
Huh? Eti?
Achana na did you know
This is your brother umetengeneza mambo jana. Tena nataka mwanzo ukasirikiana for now.
So fault ni yangu bado. Nimekuja na bro yangu, hajaniambia they have been communicating. Demo ameniruka, nimekuwa nikifanya project, nimekuwa nikidedicate time yangu.
Come, come, let's talk. Come, let's talk.
Tumekuwa tukio.
Come, let's talk. Let's talk.
No, what am I doing?
Come, let's talk, bro. Sawa? Let's talk. Najua inauma, sawa?
No, I can't believe this is happening.
Eh?
Siamini bro anaweza nifanyia hivi. Bro,
Please, I love you.
I didn't know. I didn't see this coming and I
Jesus Christ. You are really doing this?
Yes.
Hmm?
So what about me?
Mhm.
Kwani wewe tulikuwa tunaongelea nini? Hatukuwahi ongelea juu ya mapenzi.
Na wakati ulikuwa unaniambia gotea shemeji, gotea bro.
Juu nilikuwa namtaka, juu nilikuwa nataka ni sasa hii ndo ilikuwa surprise.
Mbona ungemtafuta muongee naye bro, hivi unaniruka? Mbona bro hivi unaniruka?
Eish.
I'm sorry but don't worry. I'm sorry. Please.